Hujambo na karibu mtazamaji katika kipindi Siasa za Kanda, kipindi ambacho siku zote kinaangazia masuala kadha ambayo yanajitokeza katika sehemu mbalimbali barani Afrika. Wiki ambayo ilikuwa na shughuli nyingi tu. Awali kwamba Rais mstaafu wa Marekani Barack Obama alizuru Kenya na akakwenda hadi katika kijiji cha Kogelo. Kulikuwa na ufuatiliaji wa taarifa hiyo na vyombo vya habari vya humu nchini na vile vya kimataifa. Leo tutajadili suala lingine tofauti, suala ambalo linahusu vyuo vikuu na mitihani katika vyuo vikuu na namna ya usimamizi. Lakini kabla ya hapo na baadaye tutawashirikisha wachangiaji wengine kutoka sehemu mbalimbali hapa Kenya na nje. Mimi ni Paul Nabiswa, lakini kwanza vidokezo.
Yes, your children burn the school, you are going to meet the cost.
Katika ndimi za kanda, Jaji Mkuu wa Kenya David Maraga awaonye wanafunzi wanaoteketeza shule zao kuwa wanajichongea maishani. Na mjadala wa siasa za kanda leo hii unahusu usimamizi na utunzi wa mitihani katika taasisi za elimu ya juu. Je, vipo vigezo? Karibu tena katika siasa za kanda, na jinsi nilivyokuwa nimeeleza awali ni kwamba tutakuwa tunajadili suala hili la usimamizi wa mitihani katika vyuo vikuu na elimu kwa jumla katika taasisi za juu katika kanda ya Afrika Mashariki. Katika studio za Nairobi tunaye Bwana Andrew Watuha. Watuha, jitambulishe alafu.
Hamjambo watazamaji, mimi kwa jina naitwa Andrew Watuha, mwalimu katika chuo kikuu cha Multimedia.
Naam. Naam, asante sana. Mgeni, tupe hoja.
Nashukuru Nabiswa, hamjambo watazamaji. Jina langu Bimtenyo Aida, mhadhiri katika chuo kikuu cha Kiambogo ama Kyambogo jinsi tunavyokiita nchini Uganda. Karibuni sana katika huu mjadala.
Natumai Museveni alikutuma rais uje utu na salamu za huko, ingawa mambo ya mitandao anasema hamta durusu durusu mitandao ovyo ovyo. Karibu sana. Tuanze nawe Bwana Watuha, hili swala la mitihani katika vyuo vikuu unafikiria linazingatia vigezo wastani kwamba chuo cha Nairobi kwa mfano na chuo cha Kenyatta na hata vyuo vya kibinafsi, wanafunzi wanapofanya mtihani mtu anajua ni mwanafunzi wa chuo kikuu, bali achukue kwamba hiki ni chuo kikuu zaidi na hiki kiko chini. Unasemaje kuhusiana na hilo?
Asante ndugu Nabiswa.
Naam.
Kuhusu mitihani katika chuo kikuu, kwanza tufahamu kwamba vyuo hivi pamoja na kwamba vina upekee wake na mambo ya kipekee katika usimamizi katika vyuo hivi, lakini kuna ule utaratibu wa kiwastani.
Naam.
Mfano kama somo ambalo nalishughulikia, somo la Kiswahili katika sehemu mbalimbali, utakuta kwamba vyuo mbalimbali ambavyo vinashughulikia Kiswahili vina ule utaratibu ambao unafuata.
Naam. Naam.
Kwa mfano katika Kiingereza, kila chuo kina course description. Na hiyo course description mhadhiri huweza kuidondoa akaitengeneza na kupata mada ambazo atazirejelea katika muhula, na kisha atawapa wanafunzi, na wanafunzi watajua kwamba tuna mada hizi, na mwisho wa muhula kuna malengo, kwamba mwisho wa muhula kuna lengo hili, kuna lengo hili, kuna lengo lile.
Naam.
Hivyo basi kila chuo kinafanya yayo hayo, na kunaweza kutokea tofauti kidogo
Naam. Naam.
kutegemea chuo vile ambavyo wangependa kufanya mambo yao kiidara, na mtihani hutungwa kwa kutegemea vigezo fulani.
Naam. Ndio. Naam.
Kwa hivyo, kwa kujibu swali lako bila kuzama ndani, ni kwamba hakika mwanafunzi aliyefanya kozi fulani katika chuo fulani anaweza akaumudu mtihani wa chuo kingine.
Naam. Unasemaje Bi Aida? Unajua huko ni Uganda na Pengine hali ni tofauti na Kenya kuhusiana na hili swala la mitihani. Kwanza, mitihani inachukuliwaje katika vyuo vya huko?
Asante Bina Biswa. Tukisema kwamba ni tofauti, sioni kama kuna tofauti yoyote, maanake vigezo vya kumleta mwanafunzi katika chuo kikuu huwa ni vigezo western, na mara nyingi taasisi huwa zinapima kiwango kwamba mwanafunzi fulani amefuzu na katika kidato cha sita, tofauti na nyinyi huku.
Naam.
Nadhani nyinyi huku mwanafunzi akishatoka kidato cha nne anaingia chuo.
Naam.
Sisi mpaka aingie kidato cha tano cha sita akishakaguliwa kwamba anafikia yale mahitaji ya kufika katika chuo kikuu, hivyo wanapata nafasi katika chuo kikuu.
Naam. Ndio.
Inapokuja katika uandalizi wa mitihani, kawaida mitihani huwa inategemea mada zilizotungwa na mtaala, manake na madhumuni ya huo mtaala. Na kwa kila mara mtihani unaotungwa ni mtihani western, na mtihani ambao unamfanya mwanafunzi ajue kwamba kiwango ambacho nipo saizi ni kiwango cha chuo. Tofauti na vile ulisema kwamba kuna chuo, sijui kama mnatofautisha kuna chuo cha chini na mimi najua chuo ni chuo.
Yani nasema wenyewe waliosoma huko, utasikia mwanafunzi anasema mimi nilisoma katika chuo kikuu cha Nairobi, ndio chuo kikubwa zaidi Kenya.
Aha. Hizo huwa ni huluka tu, hizo huwa ni huluka tu za manake mtaala ukishatayarishwa, wale waadhiriwa wote wamepitia vipengele sawa vya kusoma.
Naam. Naam. Naam.
Ile kutaka kusema kwa sababu mimi nimesomea chuo fulani ndio chuo cha hadhi sana na chuo kingine labda sio cha hadhi, sidhani kama hata kwenye ukokotoaji wa kuandika watu kazi wanaangalia kwamba kwa vile umetoka katika chuo cha hadhi sana ndio utakupa kazi, ule mwingine tutakupa. Nadhani wanaangalia ule utendaji wako, namna ulivyosoma, namna ulivyopata alama zako, ndizo zinazokupatia kiwango kile cha utendakazi.
Naam. Naam.
Na mitihani kawaida huwa western.
Naam. Na kabla hatujaendelea sana, hapo awali kumekuwa na misururu ya wanafunzi kuchoma shule katika sehemu mbalimbali, na huwa tuna ndimi ya kanda kuhusiana na swala hilo, na Jaji Mkuu David Maraga amezungumzia swala hilo na ameonya wanafunzi dhidi ya kuchoma ama kuteketeza shule, wakisema watachukuliwa hatua za kisheria endapo watapatikana na hatia ama kuhusika kuhusiana na swala hilo. Hebu tumsikie Jaji Mkuu David Maraga akizungumzia swala hilo ambalo imezua tafrani nchini.
Yes, your children burn the school, you are going to meet the cost of reconstructing that school. And you know, if you are chased from this school, you cannot be admitted to another school. You know that. You will not be admitted to another school. And I saw they are also saying now, you will be handled as criminals. You know what it means when you are convicted? It goes into your records. And you know these days we are digitizing the records. You cannot cheat. We are digitizing the records. So that when it comes a time for you to seek employment as a judge in Kenya, the first place the CJ will press a button, a computer will click, is your record. And they will
Naam, huyo ni Jaji Mkuu wa Kenya David Maraga akizungumzia swala hilo, manake zaidi ya shule 30 zimefungwa nchini Kenya za upili, hususan kutokana na vurugu na shule kuteketezwa. Kwa hivyo alionya wanafunzi dhidi ya kujihusisha na masuala hayo, akisema ikiwa watapatikana basi watachukuliwa hatua kali za kisheria. Na tunajadili swala hili la manake hawa watoto ndio wanatoka katika shule za upili alafu wanakwenda katika shule za vyuo vikuu. Kwa hivyo mbali na haya mambo ya shule kuteketezwa, Bwana Watuha, kuna hili swala la mitihani. Kuna ile mitihani ile ambayo inachukua 30% ile kwa maana ya CATs, ile mijara, alafu na kuna mtihani
Mtihani wa mwisho.
Mtihani wa mwisho.
wa mwisho ambao ni alama 70. Wanafunzi wanatakiwa wachukulie uzito kwa gani? Manake hii ya alama 30 mara nyingi nilikuwa naona chuoni watu Hawajali sana, lakini kile kipindi cha pili wanasoma sana. Inakuwaje?
Ni kawaida ya binadamu kwamba palipo na uchache mtu anaweka uzembe na palipo na wingi pengine anatia bidii.
Naam.
Lakini kinyume na hayo ni kwamba ile mijarabu ambayo hutolewa kwa ajili ya alama 30 hakika ni muhimu sana, maana mwanafunzi anaweza kujizatiti akajikaza vizuri na akafuzu, maana hiyo itamsaidia katika kuongezea alama atakazopata juu ya 70 ili apate asilimia zake mwishoni.
Mm. Naam. Mm. Naam. Mm.
Hizi alama 30 kulingana na wanafunzi wangu, mimi huona wanazitilia maanani sana, maana kuna mjarabu mmoja ambao watafanya utafiti na hakika utaona wale waliozama katika utafiti.
Mm.
Wasiopenda vitabu pia utaona kwamba kazi yao itakuwa chapwa. Ni kawaida ya
Naam.
Ya wanafunzi.
maisha.
Tarudi kwako kwa muda usiokuwa mrefu. Daktari Bi Aida Mtenyo, Uganda hali iko vipi? Kwa sababu hapa kama alivyosema yeye, anasema wanafunzi wake wanajikusuru sana, lakini wewe katika taaluma ya uhadhiri vile umekuwa unafundisha, hali ni hiyo kwamba wanajikakamua kutoka katika mitihani ya mijarabu na hata mitihani ya mwisho ya alama 70.
Labda nikumbushe kwamba katika chuo huwa tuko na mitihani ya aina mbili.
Naam.
Kuna mitihani hiyo ya alama 30 katika CATS na alama 70.
Mm.
Alafu tuko na mitihani ya wale wanakuja kujiendeleza 40 na 60.
Naam.
Katika ile mitihani ya 30 mara nyingi hujua inategemea pia wale wanafunzi ulionao na tajriba ya mhadhiri. Ukiona wale wanafunzi wako kwamba hizi alama 30 lazima wazitoe tu kwenye utafiti, ni kiwango kipi?
Naam.
Kuna ule utafiti kama kikundi. Ukiona kwamba kwenye hiki kikundi ilikuwa kwa labda kuna wanafunzi ambao umeona kwamba walizembea, unaweza kufanya mjarabu mwingine, unaweza kutoa mjarabu mwingine, ama sivyo tu hata jaribio. Hizo zote ni njia au mikakati ya kuonyesha kwamba zile alama haziokotwi tu ama kutolewa tu chapa, lakini mwanafunzi pia anajikakamua kuona kwamba sio tu amekuwa mzembe, na pia kadiri ya kuwa anafanya utafiti pia kuna ile sehemu ya kuwasilisha. Manake ufanye tu utafiti alafu ukaja ukampatia mhadhiri. Sisi kule unafanya utafiti, mnakuja alafu mnatetea hizo alama mnazotaka hizo 30.
Naam.
Kazi mkishafanya, ushafanya utafiti, mnakuja mnawasilisha, ndio ili pia nawe dhibati kwamba ulishughulika na ukajumuika katika kufanya huo utafiti. Kwa hivyo sio tu kufanya kazi na kuzipatia mhadhiri, ni kufanya kazi muwasilishe, mhadhiri pia aone kwamba ile kazi mliofanya ndio inaafikiana na ile kazi aliyowapatia, ama ni shughuli tu umeenda wewe ukapata wenzako washafanya kazi ukakuja ukaeka jina lako.
Mm.
Kwa hivyo ni kazi ya kuwasilisha mhadhiri mpaka apime kila mwanafunzi kiwango kipi, ama ni mchango upi ambao anaweka katika ile kazi ambayo walifanya kwa pamoja.
Mm.
Na baadaye pia waweza, ukiona kwamba kuna wanafunzi labda alikwepa, unaweza kuleta jaribio la dharura katika hizo za alama 30, alafu ukaona jinsi ambavyo utaziweka pamoja ili mwanafunzi apate alama zake.
Mm. Na katika hilo swali la swala la mahudhurio, unafikiria linatakiwa kuwekwa kwenye mtihani, yani kwenye alama, kwa maana ya wanafunzi kuhudhuria vipindi fulani ili waruhusiwe kufanya?
Safi kabisa, hicho ndio kipengele mwafaka sana na muhimu.
Mm.
Manake huwezi ukawa mwanafunzi kama huhudhurii vipindi.
Mm.
Na ni baadhi ya vipimo fulani ambavyo vinamhitaji mwanafunzi kuwepo.
Mm.
Mwanafunzi akishajua kwamba wewe ni mhadhiri ambao ukija tu unaingia tu kwenye mafunzo alafu unaenda zake.
Mm.
Yeye ataketi kule nyumbani ama aende kwa shughuli zake, alafu baadaye ataenda na akili tu ile kazi ambayo uliwapatia ajisomee.
Mm.
Lakini akijua kwamba kila wakati mhadhiri anapokuwa darasani anajaribu kuona mahudhurio kama nilihudhuria ama sipo, na uweke kiwango fulani cha alama. Kwa mfano kama CATS zinachukua alama 30, unaweza kusema labda alama 5 ni za mahudhurio.
Mm. Mm.
Kumaanisha kama hujahudhuria 80% wewe hustahili kufanya mtihani. Maana unaweka kigezo ili mwanafunzi awajibike, ajue kwamba mimi kufanya mtihani wangu ule wa alama 70 lazima kule yale mahudhurio ya kawaida niwe na alama fulani ambazo nilipata.
Mm.
Sio tu keti kule ambako niliko alafu nipate alama. Unajua maisha ya chuo na biswa umekuwa chuoni. Mwanafunzi akishatoka kule, kama nishatoka kijijini, kama kule kwetu mimi Karamoja nimefika town.
Naona dunia sasa ndo nimefika, huenda nisihudhurie, nitaketi kule, naingia disco, naenda unaona starehe zangu, alafu nitanakili, kesho nitakuja nifanye mtihani. Kwa hivyo lazima tuwe na kigezo na kipimo fulani.
Unasemaje kuhusiana na swala hilo, Bwana Watuha, yani mahudhurio ya wanafunzi? Na zamani kulikuwa unaweza kuandikia mtu hata kama hajahudhuria darasa kwa sababu ni wanafunzi idadi kubwa sana sana hawa wanafunzi wa kujitegemea.
Hakika mwanzo hilo ni changamoto ambapo idadi ya wanafunzi ikiwa kubwa itakuwa vigumu kujua ni nani hasa aliyehudhuria na ni nani ambaye hakuhudhuria.
Naam. Naam.
Mimi niseme hivi, ni swala ambalo itabidi tuweze kuwaambia wanafunzi kwamba tafadhali, kama upo andika jina lako, usimwandikie mwenzako.
Naam.
Ni katika hali ya kuwarai, kuwaonyesha hali ya maadili katika kuandika majina.
Naam.
Lakini ambapo kuna mmoja wawili ambao watawaandikia wenzao, wewe ukiwa mhadhiri mbele ya wanafunzi 400 itakuwa vigumu. Lakini ambapo wanafunzi ni wachache, pengine 70 na chini, angalau unaweza ukawajua, unaweza ukawafahamu. Mimi nawafahamu wangu na ninaweza kujua huyu hakuwepo, huyu alihudhuria, na kuna kiwango cha mahudhurio ambapo mwanafunzi hakufikisha 70%, yule hafanyi mtihani wa mwisho wa muhula, yeye atafanya mtihani wa kipekee, special exam, ama sasa atawekwa kwa supplementary, maana yeye inatakikana ahudhurie vipindi kama inavyopaswa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni changamoto ambapo itategemea idadi.
Na tuingilie katika hili swala la uhamisho la kusahisha, kunradhi. Kuna kuwa na mtahini wa kwanza ambayo kwa mfano unapofundisha, baadaye kutakuwa na mhadhiri mwingine kutoka chuo kingine atakuja kutathmini. Hili unafikiria huwa linakuwa sawa kwamba yule wa pili lazima zile alama ambazo wa kwanza alikuwa ametoa kwa mwanafunzi zitakuwa hivyo hivyo, na zinapotofautiana ina maana gani?
Hakika hilo mimi nalipenda sana, iwe kwamba kuwe na mtathmini mwingine atakayepitia kazi yangu. Hilo linanisaidia kuwa macho, kuwa ngangari, kuwa makini ninapofanya kazi yangu. Maana si vizuri mimi kutathmini kazi ya mwenzangu na nikute kwamba ina makosa chungu mbovu. Alama alizotoa inakuwa ni tofauti na zile ambazo zimetolewa. Unakumbuka awali ilisemekana kwamba kwa sababu ya wingi wa wanafunzi eti karatasi ingerushwa juu, ile ya kwanza kuanguka chini ingekuwa na alama chache, ile ya mwisho basi napata alama. Sasa unakuwa makini, hizo karatasi 200 ina maana kwamba lazima uzipitie zote. Kwa nini? Kwa sababu umtendee haki. Sababu ya kuwa na mhadhiri wa pili au mwalimu wa pili kupitia kazi yako ni kumpa haki yule mwanafunzi. Pili, hata wewe pia unapimwa mizani yako katika utendakazi wako. Ambapo hakuna maoni yoyote, inamaanisha kwamba uko sawa, hongera, endelea. Lakini kukiwa na tofauti utafahamishwa na mkuu wa idara kwamba I say, hapa alama kidogo uliwapa zaidi ama uliwapa chache. Lakini mara nyingi mhadhiri wa nje au mwalimu wa pili anapopitia karatasi ambazo mwalimu mfundishaji amesahisha, mara nyingi huwa kuna tofauti ndogo sana ambayo ni ya kawaida.
Naam. Asante sana, tunaendelea kujadili swala hili la tathmini ya mitihani katika vyuo vikuu katika kanda hii. Katika studio za Nairobi tunaye Bwana Andrew Watuha, huyu ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Multimedia. Hali kadhalika tunaye Bi Aida Mutenyo, huyu anafundisha katika chuo kikuu cha Kyambogo huko Uganda. Tunachukua mapumziko kidogo tu, alafu tarejea kwa muda usiokuwa mrefu kujadili swala hili kwa kina na tathmini.